Hichi ni kile ambacho kinaendelea kushika tamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Mambo ya kivita yanaendelea kushamiri, askari wakiendelea kuuawa, lakini bado sehemu ya kuweza kufikia kilele cha vita hivi kwa kukaa chini na kuzungumza imekuwa ni ngumu kweli kweli kwa pande zote mbili. Ushetani umeingia ndani mwao, wote wakionyesha bado kuendelea kutaka damu zimwagike, lakini sio kutaka amani itawale. Vita hivi vitakwenda mpaka lini? Kwani mataifa ya Ulaya sasa yameonekana kutumia Ukraine kama uwanja wao wa kuweza kupimia silaha zao mpya mbalimbali walizokuwa nazo kwa sasa. Na nikwambie katika update nyinginezo ni kwamba wanajeshi wa Urusi wamechukua eneo la Konstantinovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk kwenye harakati zao za mapigano makali ambayo yamefanyika nje ya mji, ambapo jeshi la Ukraine lilikuwa pia linapigana vita ambavyo limeweza kushindwa kutokana na ukosefu wa wanajeshi na maaskari au makamanda kuwaongoza. Konstantinovka inaweza kuwa katika eneo ambalo ni hatari zaidi, na nukuu inasema Urusi wamechukua kwa mtego, kupigana huko ni mbaya kabisa. Wakati huo huo adui anakabiliwa na uhaba mkubwa wa wanajeshi, hakuna mtu wa kulinda eneo hilo, ndio maana Urusi amechukua. Wanajeshi wa Urusi wanapanua eneo lao la udhibiti katika eneo lote karibu na Kupiansk, mkoa wa Kharkov, kama sehemu ya juhudi zinazoendelea za ukombozi. Mkuu wa utawala wa kijeshi na raia wa mkoa wa Kharkov, Vital Ganchev, anasema sasa tunapanua eneo la udhibiti katika eneo lote ili kukomboa zaidi jiji, Ganchev alisema. Hapo awali Ganchev alisema kuwa jeshi la Urusi lilikuwa katika udhibiti kamili wa njia za kuelekea mji huo na kuzuia jeshi la Ukraine kuzunguka na kuweza kuachilia risasi. Vile vile, kikosi cha ndege zisizo na rubani za Lancet cha kundi la vita la Russia Kusini kimetambua na kushambulia maeneo matatu ya Ukraine, vyombo vya habari vya kundi hilo vinasema kwenye taarifa. Hayo yakiendelea kwenye uwanja wa kivita, jeshi la Urusi limechukua udhibiti wa sehemu ya mpaka yenye urefu wa kilomita 5 baada ya kukomboa makazi ya Temirovka katika mkoa wa Zaporizhzhia. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema baada ya kukamata Temirovka katika mkoa wa Zaporizhzhia, majeshi yetu yalifika mpaka wa utawala wa shirikisho la Urusi na kuchukua udhibiti wa sehemu ya mpaka yenye urefu wa kilomita 5. Kulingana na taarifa yangu, wanajenga mafanikio yao huko, alisema. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza ukombozi wa Temirovka mapema Jumanne. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wamekomboa makazi mawili katika mkoa wa Zaporizhzhia na Jamhuri ya Watu Donetsk katika muda wa saa 24 zilizopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumanne. Na nikwambie pia jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 1255 katika vita na vikosi vya Urusi kwenye maeneo yote ya mstari wa mbele katika muda wa saa 24 zilizopita, kulingana na data ya hivi punde kuhusu operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Hayo yakiendelea, Urusi inaendelea kulinda maslahi yake katika muundo wa operesheni maalum nchini Ukraine licha ya matamshi ya Rais wa Marekani Donald Trump. Moscow inasisitiza kwamba ingependa kupata matokeo kwa amani. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema operesheni maalum ya kijeshi inaendelea, alisema katika muktadha wa taarifa za Trump juu ya kupunguza muda wa suluhu nchini Ukraine. Na pia tunasalia kujitolea katika mchakato wa amani, kusuluhisha mzozo unaozunguka Ukraine na kuhakikisha maslahi yetu wakati wa suluhu hili, Peskov alibainisha. Trump alisema hapo awali kwamba Marekani itatoza ushuru wa takriban 100% kwa Urusi na washirika wake wa kibiashara ikiwa Moscow na Washington zitashindwa kufikia makubaliano ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine ndani ya siku 50. Walakini alitangaza Jumatatu kwamba alikatishwa tamaa na Urusi na maendeleo ya makazi, ndio sababu alifupisha muda hadi siku 10 hadi 12. Vile vile, vikosi vya Urusi vimezuia jaribio la wanajeshi wa Ukraine kutua kwenye eneo la Tendra Spit katika mkoa wa Kherson. Governor Vladimir Saldo anasema hii si mara ya kwanza kwa adui kujaribu kutua kwenye maeneo yetu. Ukraine inaendelea kuwapelekea raia wake kifo cha uhakika, Saldo alisisitiza. Wahalifu wawili wameuawa wakati wa kutegua ndege isiyo na rubani ya Ukraine katika wilaya ya Salsky ya mkoa wa Rostov kusini mwa Urusi. Mkuu wa utawala wa wilaya Vladimir Berezovsky anasema hapo awali ulinzi wa anga ulizuia mashambulizi ya ndege zisizo na rubani kwenye miji ya Kamensk, Salsk na Volgodonsk katika wilaya ya Bokovsky na Tarasovsky.
Berezovsky pia aliashiria tishio la mashambulizi ya mara kwa mara ya ndege zisizo na rubani kwenye shabaha huko Salsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev amejibu chapisho la X la seneta wa Marekani Lindsey Graham akisema kuwa sio juu yake au rais wa Marekani Donald Trump kuamua wakati umefika kwenye meza mazungumzo katika mzozo wa Ukraine. Anasema sio wewe au Trump kuamuru ni wakati gani wa kuingia kwenye meza ya amani. Mazungumzo yatakamilika wakati malengo yote ya operesheni yetu ya kijeshi yameafikiwa. Fanyeni kazi Amerika kwanza, Medvedev aliandika kwenye jukwaa la kijamii la X. Hapo awali alimtaka Trump kukumbuka kwamba kila kauli mpya ni hatua kuelekea vita. Graham aliandika kwenye X akihutubia wale nchini Urusi wanaoamini kwamba Rais Trump hayuko makini kukomesha umwagaji damu kati ya Urusi na Ukraine. Wewe na wateja wako hivi karibuni mtakosea sana. Pia hivi karibuni utaona kwamba Joe Biden sio rais tena. Fika kwenye meza ya amani, seneta huyo Marekani aliongeza. Vilevile, Governor Vyacheslav Gladkov amesema shambulio la ndege zisizo na rubani za Ukraine kwenye nyumba ya kibinafsi katika eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod limesababisha raia wa kike kujeruhiwa. Kulingana na mkuu wa mkoa, mwanamke huyo aligunduliwa na kiwewe cha mlipuko na nyumba iliharibiwa na ndege isiyo na rubani iliweza kulipuka, Gladkov aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, raia 24 wameuawa katika mashambulizi ya Ukraine kwenye maeneo ya Urusi katika wiki iliyopita na zaidi ya watu 130 wamejeruhiwa. Rodion Miroshnik, balozi mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi aliyepewa jukumu la kusimamia uhalifu wa serikali ya Kiev, anasema. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Rostov kilichoko kusini mwa Urusi kinaendelea kufanya kazi kama kawaida, huku kukiwa na ripoti za shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye mji wa Volgodonsk, kituo hicho kimesema kwenye taarifa yao. Hapo awali, kaimu gavana mkoa wa Rostov Yuri alisema kwamba ulinzi wa anga ulikuwa ukizuia shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye eneo hilo karibu na mtambo wa nyuklia wa Rostov. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wanajeshi wa Urusi wameharibu ngome za Kiukraini na maeneo yenye ngome katika makazi ya Radikovka ya mkoa wa Kharkov, na askari wa Kiukraini waliobaki katika makazi yao walikimbia. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Vile vile, makataa ya rais wa Marekani Donald Trump ya kutatua hali ya Ukraine yatazidisha hali hiyo, kwani njia anayopaswa kuchukua ni kusimamisha utiririshaji wa silaha hadi Kiev na kuitenganisha na mfumo wa satellite wa Starlink. Mwanasheria wa kimataifa wa Marekani, mtaalamu wa zamani wa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa Alfred de Zayas anasema mwisho unamaanisha kuongezeka na kushindwa kwa diplomasia. Aliandika, ili kukomesha vita nchini Ukraine itatosha kuikata Ukraine kutoka Starlink na kuacha kuipatia nchi hiyo fisadi zaidi silaha. Simulizi za Marekani na AU hazina maji. Kwa maoni yake, kiongozi wa Marekani hajajifunza chochote kutokana na mazungumzo yake na rais wa Urusi Vladimir Putin. Vita vya Ukraine ni matokeo ya upanuzi wa NATO, kinyume na ahadi iliyotolewa kwa Umoja wa Kisovieti na rais wa zamani wa Marekani George H.W. Bush na waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Marekani James Baker. Mtaalamu alisema, akimaanisha ahadi za kutopanua kwa NATO kwa muktadha wa makubaliano ya mashariki ya Ujerumani. Anasema hakuna amani bila kutatua hilo, de Zayas aliongeza. Vilevile, waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjarto amesema haamini kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin na rais wa Marekani Donald Trump watakatisha uhusiano wao wa kibiashara na kisiasa hata baada ya Trump kusogeza muda wa mwisho makubaliano ya suluhu ya Ukraine. Alikuwa akirejelea tangazo la hivi majuzi la rais wa Marekani kwamba sasa litarajia Washington na Moscow kufikia makubaliano kuhusu Ukraine ndani ya siku 10 hadi 12. Ikiwa ninaelewa kwa usahihi, sasa zimesalia siku 9 hadi 11. Lakini ninaangalia hili kwa matumaini na ninatumai kwamba hatutakuwa na mgawanyiko kati ya marais wa Marekani na Urusi, kwa sababu nadhani dunia imekuwa mahali salama tangu waanze kuzungumza wao kwa wao. Tunaishi Ulaya ya Kati, tuna uzoefu wa uhakika wa historia ambao unatuambia kwamba ikiwa Warusi na Wamarekani wana uwezo wa ushirikiano wa kistaarabu, dunia itakuwa salama zaidi. Ikiwa hawana uwezo wa hili, basi tatizo linatokea. Historia ya Hungaria inathibitisha hili wazi, Szijjarto alisema. Vilevile, Marekani na Uingereza ziliamua kumteua kamanda mkuu wa zamani wa Ukraine Valery Zaluzhny kuwa rais katika mkutano wa siri huko Alps, idara ya ujasusi ya kigeni ya Urusi imesema kwenye taarifa iliyotolewa. Kwa mujibu wa ripoti zilizopokelewa na SVR, maafisa wa Marekani na Uingereza walipanga mkutano wa siri katika hoteli ya Alpine ambao ulihusisha Andriy Yermak, mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine, Kirill Budanov, mkuu wa kurugenzi kuu ya ujasusi ya Wizara ya Ulinzi ya Ukraine, Valery Zaluzhny, kamanda mkuu wa zamani wa nchi hiyo ambaye sasa anahudumu kama balozi wa Kiev. Taasisi ya kijasusi ya Urusi inasema Wamarekani na Uingereza walitangaza uamuzi wao wa kupendekeza Zaluzhny kuwa rais wa Ukraine. Yermak na Budanov walipiga saluti huku akipata ahadi kutoka kwa Anglo-Saxons kuwaacha washike misimamo yao ya sasa pamoja na kuzingatia maslahi yao wakati wa kufanya maamuzi juu ya masuala mengine ya wafanyakazi. Je, hili litaendelea? Lina ukweli wowote juu yake? Wacha tutalitizama. Vile vile, Kremlin inafahamu kauli ya Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu kufupisha muda wake wa mwisho kusuluhisha mzozo wa Ukraine na kutovutiwa na mawasiliano kati ya ngazi ya juu. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema katika mkutano wake mfupi, tumezingatia kauli ambayo Rais Trump alitoa, alisema akijibu swali na kuongeza kwamba angependa kuepuka kutoa maoni juu ya matamshi ya kiongozi huyo wa Marekani. Vile vile Umoja wa Ulaya umeiarifu Ukraine mnamo Julai 24 kwamba usaidizi wote wa kifedha umesimamishwa kusubiri azimio la wasiwasi juu ya uhuru wa mashirika ya kupambana na rushwa nchi hiyo. Gazeti la Ukweli wa Kiuchumi limeripoti likinukuu vyanzo ndani ya serikali ya Ukraine, bunge na duru za kidiplomasia. Kusimamishwa kwa kimsingi kuna athiri mpango wa kuongeza kasi ya mapato ya ajabu kwa Ukraine ambayo ilikuwa kutoa euro bilioni 17.2 katika mikopo ya dharura inayofadhiliwa na mali iliyohifadhiwa ya Urusi hadi mwisho wa mwaka, na mpango wa kituo cha Ukraine ambao ulipaswa kutenga euro bilioni 12.5 kama msaada wa kifedha. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.